Rais Jakaya Kikwete amesema kuwepo kwa Mkongo wa Taifa Mawasiliano katika idara za serikali kumepunguza mianya ya rushwa. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa hafla maalum ya kumwaga iliyoandaliwa na watumishi wa umma, Rais Kikwete amesema mkongo huo wa Taifa Mawasiliano pia umepunguza adha kwa watumishi wa umma ya kwenda kwenye ofisi za serikali kwa kuwa wanapata huduma zote kwenye mitandao. Taarifa ya Doreen Mlai inasomwa na Maria Kapalasula.
Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya Tanzania kupata rais wa awamu ya tano katika kipindi kingine cha miaka 5, watumishi wa umma katika sekta mbalimbali wameamua kumwaga rasmi mtumishi wa umma namba 1, Rais Jakaya Kikwete. Katika risala ya watumishi wa umma iliyosomwa na mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi wa Umma Habo Mkwizu, imeambatanisha mambo kadhaa ambayo Rais Kikwete ametekeleza ikiwemo kuboresha maisha ya watumishi wa umma.
Katika kipindi chako cha uongozi tumeshuhudia utendaji na uwajibikaji ambao unazingatia sifa na weledi wa watumishi na kupunguza utendaji kazi kwa mazoea. Aidha, katika kipindi cha uongozi wako tumeshuhudia uimarishwaji mfumo na mchakato wa ajira na hivyo ajira kufanywa bila upendeleo. Kuimarika kwa mabaraza ya wafanyakazi ya kisekta na mabaraza ya wafanyikazi mahali pa kazi. Mabaraza haya yametuwezesha sisi na viongozi wetu kujadili kwa uwazi masuala ya kiutumishi na kiutendaji sehemu zetu za kazi na hivyo kuongeza mshikamano.
Ukafika wasaa Rais Kikwete kutoa neno kwa watumishi wa umma ambapo pamoja na mambo mengine ametaja mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya umma katika kipindi cha uongozi wake.
Tumewekeza kwenye mkongo wa gharama kubwa, nimesema tuwekeze kwenye mkongo wa taifa, tufikishe katika kila ofisi ya wilaya, tuunganishe maofisi yote ya serikali, mahospitali yetu, shule zetu na huduma mbalimbali. Moja, kama alivyoweza katibu mkuu kiongozi, inaleta wepesi katika kutenda mambo, inaleta wepesi katika kuamua, inaleta wepesi pia katika kuwahudumia watu zaidi. Ukishapunguza ule ulazima wa watu kukutana na maafisa wa serikali, umepunguza mwanya mkubwa, umeuziba mwanya mkubwa wa rushwa zile zinazosumbua, nuisance corruption. Watabakia na yale magrand corruption, lakini hizi nuisance corruption, mtu anafika pale, mtumishi amesafiri kutoka Ngara, anakuja kutafuta kushughulikia muda wake wa kustaafu unakaribia, anakuja kushughulikia mafao yake, au anakuja kushughulikia tu promotion zake haziendi sawa sawa. Akifika pale anaambiwa faili lako halionekani. Kumbe tu yule kijana pale anachotaka akimpa shilingi 2,000, sema basi yule nimekuta na kitu gani? Kumbe faili liko hapa. Nataka tutoke kule. Tumeshapunguza hii ya watu kulazimika kwenda kwenye maofisi ya serikali kwenda kutafuta huduma. Napunguza sana mianya ya rushwa, kupunguza sana idadi ya watu.
Hafla hii ilijumuisha watumishi kutoka sekta, idara na wakala wa serikali pamoja na wawakilishi kutoka kwenye sekta ya binafsi. Maria Kapalasula, TBC.